Mvua ni baraka, lakini zinapozidi wakati mwingine huleta mafuriko na kupelekea athari mbalimbali kwa shughuli za binadamu. Athari hizo zinaonekana dhahiri shairi katika kituo cha kupokea watalii cha Mr. Wilbard Chambulo, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mawakala wa utalii nchini Tanzania kwa miaka 14 mfululizo sasa. Yeye mwenyewe akiwa na uzoefu wa kazi hii kwa miaka zaidi ya 30 sasa. Hapa anaeleza athari za mvua ambazo zimeleta mafuriko na kusababisha dhahma kubwa katika eneo lake la kupokea watalii. Licha ya mvua hizi kuleta dhama hii ambayo inaonekana, lakini ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukaona ubunifu. Hapana shaka serikali imetazama na wadau mbalimbali wameona yanahitajika mawazo bunifu ili kuendana na hali hii. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu, nyuma ya kamera ni Director Jimmy Pro Gallery.
Hatimaye sasa tumewasili kwenye moja kati ya kempu za mfanyabiashara maarufu na mdau wa masuala ya utalii Wilbard Chambulo, ambaye pia ni mwenyekiti wa wakala wa utalii Tanzania. Tuna mengi mazuri ya kwenda kuzungumza naye kuhusiana na sekta hii ya utalii hususan hapa Arusha na kanda ya kaskazini. Mzee wangu heshima yako.
Habari yako?
Salama kabisa.
Jambo.
Mambo yanaenda?
Mzima.
Hongera sana.
Tuko kwenye maji hapa.
Naona nature inachukua mkondo wake.
Mkondo wake.
Naam, ni kuambia kwamba hatimaye sasa niko na Mr. Wilbard Chambulo. Nimekuambia ni mdau mkubwa wa masuala ya utalii, lakini pia uliona hivi karibuni clip zake zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akaamua kuliingilia kati swala lake na hatimaye yeye sasa akaonekana ana haki. Sisi hatupo katika hayo masuala, ila lengo letu kubwa ni kuzungumzia kuhusiana na ishu mbalimbali za utalii. Kwenye masuala ya utalii nimeambiwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa na wazoefu wa Arusha. Una muda gani?
Na muda wa miaka nilianza hii biashara kama biashara nimeanza mwaka 92.
Mwaka 92. Okay.
Ni kama biashara, lakini nyuma huko nilikuwa nimeajiriwa kwenye sekta ya utalii. Yaani mwajiriwa kabisa kama mtu wa kawaida tu.
Aha. Okay, kwa
Nilikuwa kazi yangu ilikuwa dereva.
kabla hujapata mafanikio ulionayo katika sekta ya utalii ulikuwa ni dereva.
Dereva watu wazee, dereva wa tour, fanya kazi hapo ya udereva.
Tuseme wa tours wanasema hivyo. Aha.
Kwanza nilianza mechanics, baada ya mechanics nilikuwa fundi garage.
Oh, ulikuwa fundi gari.
Kwa hiyo pale fundi garage tulikuwa tunatengeneza magari haya ya watalii ya Bobby Tours.
Oho, okay.
Kwa hiyo pale pale na mimi nikajiongeza, nikaanza kwenda kwenda porini kidogo kidogo na local people
Okay. Okay.
wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo polepole tukaendelea mpaka nikaja nikawa guide. Nilivyokuwa guide baadaye nilivyojichanga changa nikanunua gari yangu moja kombi, VW kombi, nikaitengeneza nikaanza hiyo 92.
Maana yake hapa Okay. Hiyo mwaka gani hiyo? 92. Ah, tayari sana.
Na nilivyotoka yani pale Bobi sikurudi tena mtaani.
Okay. Ndo ukaja sasa huku.
Nikaja nikaendelea na kazi pole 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 pole. 2002 ndio nimeanza mambo ya properties. Kwa sababu baadaye nilikuwa na wageni, kwa hiyo ukishakuwa na wageni maana yake kwamba si unawapeleka kwenye loji zingine. Kwa hiyo nikaona kuna fursa hapa. Kwa hiyo nikaanza polepole mambo ya camping na nini, ndio leo mpaka leo nimefikia hapa.
Oho. Fanya mahojiano hapa maalum na Wilbard Chambulo, mmoja kati ya wadau wakubwa sana pia katika biashara hii ya utalii. Tuzungumzie utalii sasa kwa hapa hivi Arusha. Hali ipoje kwa hivi sasa?
Hali nzuri. Mwaka jana Mungu ametusaidia biashara. Unajua sisi wafanya biashara tunaangalia tulivyotokea, biashara ilivyokuwa nzuri na tunapokwenda.
Ndio.
Kwa hiyo sisi biashara zetu zilikuwa zinakwendaga zinakuwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka, hiyo miaka ya nyuma mpaka ile corona ilivyoingia 2020 pale.
Okay.
Sasa corona ilivyoingia 2020, 2019 tulikuwa vizuri. 2020 corona iliingia 2021, 2022 ikaishia ishia, tulidrop kabisa. Sijui kama umenielewa.
Okay.
Lakini mwaka 2022 biashara imerudi pale pale.
Aha.
23 mwaka jana tumegrow by 20%.
Okay.
Kila mtu amegrow.
Okay.
Yaani kila mtu amefanya biashara na kila mtu amepata faida. Kwa hiyo we grow by 20%. We hope this year 2024 tutagrow pia by 20%. We hope. Kwa sababu za efforts za Mheshimiwa Rais alizofanya kuifungua nchi.
Ndio.
Unajua efforts zingine huwezi kuziona hapo hapo. Sio kitu cha Sio tangible.
Yeah.
Umenielewa eh?
Yes.
Lakini ile kufungua nchi ile itadumu kwa miaka na miaka na miaka. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kila mtu afanye efforts.
Nakupata vizuri sana.
Yeye amefanya efforts zake na sisi tufanye efforts zetu. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ndivyo inavyokwenda biashara ya sekta ya utalii.
Nimekupata vizuri. Okay.
Yeah.
Hapana shaka pia ni mahojiano, lakini pia ni darasa ambalo tunalipata hapa kuhusiana na sekta hii ya utalii ambayo unaweza ukasema ni uti wa mgongo katika mkoa wa Arusha ama katika baadhi ya mikoa ya kanda ya kaskazini, tukimaanisha Arusha, Manyara, lakini pia bila kusahau mkoa wa Kilimanjaro. Tumefika hapa tumeona view ni nzuri, lakini naona kuna changamoto katika masuala ya maji. Kameramani wetu akijaribu kutuonyesha huku kimetokea nini hapa.
Hapa
Nimeona uwekezaji kama
kidogo umesua kwa sababu nyumba karibu nyingi ziko kwenye maji.
yeah.
Not inside, lakini maji yamepanda. Haya maji kutokana na hizi mvua zilizonyesha, haya maji yametokea Kondoa.
Okay.
Kuna mto unaitwa Mto Tarangire.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia huku ni north. Hapa unakiangalia hivi ni north.
Okay.
Unajua sisi tuko kwenye southern hemisphere. Kwa hiyo maji yote yanakwenda north. Umenielewa eh? Kwa hiyo huu mto umetokea huko Kondoa. Huu mto umeanzia Kondoa.
Mpaka maji yote haya. Okay.
Ndio maji yamekuja mto Tarangire. Sasa mto Tarangire umepasuka. Ulivyopasuka maji yalikuwa yanaingilia kusini, sasa hivi yanaingilia, yanakuja, na miaka yalikuwa hayapo. Ndio sababu umekuta miti hapa nini kila kitu.
Aha.
Kwa hiyo baadaye haya maji yatakwisha, yatakauka yenyewe kwa sababu ni maji ya mvua. Kwa hiyo ule mto ukikauka, haya maji
Ilishawahi kutokea kabla hii?
haijawahi.
Kwa hiyo kwa haraka unatarajia kwa muda gani panaweza pakarudi kwenye hali yake ya kawaida?
Haijawahi. Hapa kwa sababu sasa shida ni maji yameshiba ardhini. Kwa hiyo kukauka itachukua muda. Na sio marefu, ni inchi 6 tu.
Okay.
Yaani inchi 6 kwa sababu hii eneo ni flat land.
Aha. Okay.
Umenielewa eh? Kwa hiyo hata ukitembea usimuone sisi tunatembea kwenye mguu kwenye maji.
Okay. Yeah, ndio.
Na ndio sababu sasa hivi tunachokifanya haraka haraka ni tunaweka mbao, tunaweka gogo, tunaweka mbao ili wageni waweze kupita.
Waweza kuja. Aha.
Maana hatuwezi kufunga kwa sababu ya maji ya inchi 6. Sijui kama umenielewa.
Na hasara unaweza ukakadiria kwa haraka haraka ambayo ipo hapa?
Hasara kama hasara haipo.
Okay.
Sijui kama umenielewa. Nisiseme uongo. Hasara gani? Hasara ni kwamba mimi nimeingia gharama ya kutengeneza hizo daraja sasa, bridges za mbao ambayo tumepita kule.
Zile ambazo tumepita kule.
Kwa hiyo it is normal.
Aha.
Sijui kama umenielewa. Na mgeni kama mgeni akishaona kwamba wewe una efforts, umefanya efforts fulani, yeye hana shida, sijui kama umenielewa.
Okay.
Mradi akilala asipate shida ya maji au nini au nini. Kwa sababu umeona nyumba ziko juu almost 50 cm. Na sisi tunaongelea 15 cm ya maji.
Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Okay. Yes.
Inchi 6 ni kama 15 cm. Ni kama vile unavyoona hapa.
Okay.
Swimming pool inafanya kazi lakini lazima tuyatoe ya maji tuyapampu nje. Umenielewa, ili mashine iendelee kufanya kazi.
Inafanya kazi.
Kwa hiyo wageni wakija wanaogelea, lakini they don't understand kwamba kuna tatizo.
Okay.
Sio
Kwa sababu hata tulipofika mara ya kwanza tulijua pengine haya maji yapo, kwa hiyo ni nature na umefanya hivi.
kawaida. Hapana, hapana. Maji yalikuwaga kule.
Okay.
Unaona ule mti kule?
Ndio.
Ndio ziwa lililopo.
Ile ni ziwa gani?
Ziwa Manyara.
Ziwa Manyara.
Na hii ni kusini ya ziwa Manyara.
Okay.
Ule mlima pale unaoona ule ni Rift Valley.
Aha.
Umeona hiyo eh?
Okay. Bonde la Rift Valley.
Na hifadhi ya Manyara, Manyara National Park ndio hapo hapo. Hapo ndio Manyara National Park. Kwa hiyo sisi tuko upande wa pili wa Manyara, ziwa tu limetutenganisha.
Wa Manyara National Park. Okay.
Umenielewa? Na zamani hapo nyuma mimi nilipokuja hapa kuinvest hapa, nilikuwa nakata na gari hapa mpaka kule.
Wow. Oh.
Ilikuwa hata ziwa haipo.
Okay.
Kwa hiyo ni mvua ilionyesha mwaka huu, haya maji yote karibu kuanzia Arusha yote, wapi huku Monduli yote, maji yote yamefuata huku, maana huku ni bondeni.
Huku oh, na yaliyotoka Kondoa huko.
Kondoa ule mto wote umekuja hapa, lakini mto umeanza kukauka.
Tanzania. Tumalize sasa hapa.
Sawa.
Umepata nafasi ya kukutana one to one na Rais Samia Suluhu Hassan, alafu una dakika moja tu ya kuzungumza naye.
Sawa. Amna, mimi ninachomwombea, yani hata sio kuzungumza naye. Unajua yule mama aliletwa na Mungu. Sio kama umenielewa. Hatukupiga kura. Mimi sijawahi kumpigia kura Samia. Aliletwa na Mungu tu. Mungu anajua kwa nini. Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja. La pili ni kwamba tunamuombea angalau achukue hiyo raundi ya pili amalize. Sijui kama umenielewa. Sasa tuangalie hapa tunafanyaje naye kazi. Umenielewa ninachokisema eh?
Yeah.
Haya tunayoyasema, je, yanamuingia? Na kama yanamuingia tufanye nini? Umenielewa eh? Yaani mimi sitaki vurugu hii, watu wanakimbizwa kimbizwa, lipa kodi, kamata kamata. Ya nini? Twende polepole, twende polepole. Na mama anaenda polepole. Unajua haongeagi na mtu. Anaandika tu mahali ananyamaza. Ehe, basi tumsaidie ili tutoke huku kwenye hizi vurugu.
Tujenge hiyo nchi. Kidogo yeye atafanya cha kwake, mwingine atakuja atafanya kwake, lakini msingi tuutengeneze kuanzia chini.
Wow.
Kwa hiyo nikikutana naye mimi yani nampenda tu basi, kwamba ni mstaarabu, ametulia, papara papara ile hamna. Sijui kama umenielewa.
Nakupata vizuri?
Yaani saa nyingine mpaka tunashindwa kumuelewa kwamba vipi. Umenielewa ninachokisema?
Yeah.
Kwa tunamuombea tu angalau basi amalizie hiyo raundi ya pili ili tuangalie, kwa sababu mambo angalau kidogo yametulia.
Okay.
Umenielewa? Mambo yametulia kidogo, angalau bahari ile mawimbi yametulia.
Tulia.
Angalau sasa tunapiga makasia, mambo yanakwenda sio mbaya. Umenielewa?
Wow.
Vitu vingine ni vidogo vidogo tu vitaisha tu. Na watu wake wale watu wake wajaribu kubadilika.
Okay. Unazungumza sasa baadhi ya watendaji.
Serikali wabadilike, wabadilike jamani, mfumo mimi unajua nimeelewa kwamba yeye, unajua ule mama alikuambia siku anaapa kwenye ile nani, kwenye ile sijui kama ulisikia kwenye ile hotuba yake ya kwanza alisema direct, hataki dhuluma, hataki basi.
Watendaji hao. Zulma.
Ile tu imekusha kutia moyo kwamba huyu mtu hataki dhuluma. Kwa hiyo ukidhulumiwa sema, ukidhulumiwa
Na hapo nikuguse kidogo japo kwa ufupi tu.
sawa sawa.
Kuna taarifa nilipata kwamba kuna wakati akaunti zako zilifungwa kwa sababu umezungumzia dhulma hapo, nikasema nichokoze kidogo. Baadaye Mheshimiwa Rais akajitahidi ukarudishiwa zaidi ya bilioni 2.
Sasa ilikuwa bilioni 4.2. Ilikuwa kampuni tatu.
Bilioni 4.2.
Mzee, ungeanguka hapo kama sio mwanaume ungeanguka.
Si mchezo.
Lakini pesa ni pesa tu, pesa ni makaratasi.
Chambulo, nakushukuru sana.
Sijui kama umeelewa. Ni kweli.
Bana, hatari sana.
Lakini ni kweli, ni kweli.
Nakushukuru sana kwa muda wako na kutualika hapa kwenye view nzuri, na imekuwa ni experience ya aina yake, na sisi tunakukaribisha Wasafi Media pia Dar es Salaam.
Asante sana.
Shukran, shukrani mno.
Asante sana. Asante sana. Karibu.
Nilikuwa niko na Mr. Wilbard Chambulo. Yeye ni mdau mkubwa wa masuala ya utalii hapa katika mkoa wa Arusha, makanda ya kaskazini, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa chama cha wakala wa utalii hapa katika nchi ya Tanzania, akihudumu kwa miaka 14, lakini akiwa na uzoefu kwa miaka 32 wa kazi ambayo amekuwa akifanya. Ndio maana umeona tumepata mengi ambayo ni ushauri kwa serikali na maoni ambayo yanatija kweli kweli. Naitwa Kelvin Raphael Zungu.